Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana sana madaktari hawa bingwa na bingwa bobezi ambao ni zaidi ya 60 ambao wamejitoa kwa ajili ya kutoa hizi huduma za kibingwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Tambua kwamba huduma ambazo zitakazotolewa za kibingwa ni pamoja na huduma ya magonjwa ya wanawake na ukunga, huduma ya magonjwa ya watoto na watoto wachanga, huduma za upasuaji na upasuaji wa mfumo wa mkojo, huduma za magonjwa ya ndani, huduma za kinywa na meno, huduma za upasuaji wa mifupa. Huduma hizi ni muhimu sana katika mustakabali wetu wa sekta ya afya katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tuna siku takriban 5 za huduma hizi. Nipende tu kutoa shukrani zangu nyingi kwa hawa madaktari, lakini zaidi pia kwa serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutusogezea huduma hii ya kibingwa na bingwa bobezi kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, ikiwa ni awamu ya pili. Huduma hizi zitatolewa katika hospitali zetu 9 zenye hadhi ya wilaya ambazo zipo katika halmashauri zetu 8 za mkoa wa Mwanza. Hospitali hizi ni pamoja na hospitali ya Nyamagana, Ilemela, Misungwi, Kwimba, Sengerema, Buchosa, Magu, Nansio na Bwisya. Ni hospitali 9 katika halmashauri zetu 8 za mkoa wa Mwanza. Ndugu wananchi na wote ambao mnanisikiliza, nipende kutoa wito kwa wananchi wote wenye matatizo ya kiafya kuhudhuria kwenye hospitali hizi za wilaya kuonana na kutibiwa na madaktari bingwa na bingwa bobezi, ambapo itasaidia sana kuwapunguzia gharama za kusafiri umbali mrefu nje ya wilaya na wakati mwingine nje ya mkoa kuzipata hizi huduma.
Niwashukuru wote madaktari bingwa kwa kufika hapa kwa zoezi hili muhimu sana, zoezi la programu ya madaktari bingwa wa Dr. Samia, ambao lengo kubwa moja kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Namba mbili, wale watoa huduma mnaofanya nao kazi mnawajengea uwezo ili hata kama wakati hampo waendelee kutoa huduma bora. Namba tatu, mnaenda kuimarisha miundombinu, na haya tumeyaona kwamba mmeenda baadhi ya maeneo mmekuta theater hazijaanza, mmewezesha zimeanza. Kuna baadhi ya huduma zilikuwa zifanyiki, procedure kadhaa kadhaa zimeweza kuanza. Wodi za watoto wachanga zimeimarishwa na kuanzishwa, na mambo mengine mengi ambayo mmeweza kuyafanya. Leo hii tuna wiki ya 7 sasa tangu zoezi lianze. Ni zoezi ambalo litachukua muda wa wiki 9. Lilianza tarehe 16 Septemba na tutakamilisha tarehe 17 tarehe 17 mwezi huu. Kwa hiyo nilikuwa naangalia taarifa mpaka wiki iliyopita siku ya Ijumaa, tayari mmeweza kufikia mikoa 20 kwenye halmashauri kama 137 hivi, vituo 139, na mmeshafikia takriban watu au wagonjwa 60,000. Sasa tuna wiki mbili za kumalizia katika mikoa 6. Wiki hii ambao mko Mwanza, Shinyanga na Kagera, zoezi litakamilishwa wiki ijayo kwa mkoa wa Mara, Geita na Simiyu. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya wiki mbili hizi na mikoa hizi mikubwa zaidi ya watu 10,000 na kitu tunaweza tukawafikia. Kwa hiyo tunatarajia watu zaidi ya 70,000 80,000 wataweza kufikiwa katika awamu ya pili.
Kwa majina naitwa Dr. Halima Basila, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Kwenye kambi hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi naelekea Buchosa, na naomba wananchi wa Buchosa watarajie kupata huduma za kibingwa na kibingwa bobezi, kwa sababu tunaenda seti ya madaktari 6 na muuguzi mbobezi mmoja. Kuna huduma zitatolewa pale kama za madaktari bingwa wa kina mama wajawazito na wazazi, madaktari bingwa wa upasuaji, kuna huduma za watoto na watoto wachanga za kibingwa zitatolewa pia, pamoja na huduma za magonjwa ya ndani. Kwa hiyo naomba wananchi wa Buchosa wategemee kupata huduma kwa ukaribu kuliko walivyokuwa wanapewa rufaa kuelekea Bugando. Sasa hivi tunawafuata pale pale na watapata huduma za kibingwa pale pale Buchosa.